Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, Instagram Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Ukiwa ni mwendelezo wa taarifa inayomhusu marehemu Evance ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Suye. Taarifa ya kifo chake tulijuzwa na jeshi la polisi siku ya Jumapili ya tarehe 14 kwamba ulitokea ugomvi kati yake na mtu ambaye alikuwa akimdai shilingi 3000. Sasa leo hii tumefika hapa maeneo ya Suye nyumbani ambapo alikuwa anakaa marehemu Evance na kuzungumza na ndugu, hasa baba mkubwa ambaye yeye anaeleza kuwa na mashaka na taarifa ambayo imeelezwa na jeshi la polisi na akilitaka jeshi hilo la polisi kuendelea kufanya uchunguzi zaidi, huku akieleza kuna utofauti mkubwa sana katika taarifa ambayo tuliileta siku ya jana na tutaiweka mwishoni pia, ambayo yeye anaelezea uhalisia wa namna ambavyo madhila ya kupigwa kwa marehemu hadi kufikishwa hospitali akiwa tayari amefariki, wakati jeshi la polisi linadai kwamba marehemu aliugua na kuuguzwa katika hospitali ya Mount Meru kwa siku kadhaa kabla ya kukutwa na umauti. Sasa huyu ni baba mkubwa wa marehemu Evance. Yeye anaeleza mashaka hayo ambayo familia imehitaji kuanza kujiridhisha kutokana na vipimo vya postmortem, ndipo ratiba na shughuli za mazishi ya marehemu Evance ziendelee.
Mimi naitwa Wilfred Chao. Huyu mtoto Evance, baba yake na mimi tumeoa nyumba moja. Kwa hiyo tunafanya kushirikiana, tuko watatu. Mimi ndio mtangulizi katika ile familia kuoa pale. Tulipopata hizi taarifa, ilibidi tuanze kufuatilia kwamba ni wapi. Tukaondoka na baba marehemu, tukaja mpaka hapa. Tukapata ushirikiano kwa serikali za mitaa, mabalozi na nani, kwamba watatuonyesha eneo la tukio alikouliwa huyu mtoto. Tukaondoka tukaenda Kijenge ya juu karibu na msikiti. Katika kuhojihoji, kwa sababu tulitaka kujua nini kinachoendelea, tukaona hapana, hebu tujaribu kujua kwamba kama huyu mtoto amefariki kweli yuko wapi na taarifa gani iliyotolewa. Tukatoka baada ya kuhoji pale, tukapiga simu polisi, tukapata msaada wa askari, tukaenda nao mpaka polisi. Tukatoka polisi tukaja mochwari. Tulipofika mochwari, tulipewa fomu iliyoandikwa jina la mtu mmoja aliyosarenda maiti iliyookotwa na aliyotamka kwamba jina la aliyoleta maiti anaitwa Ibrahimu, hana jina la pili. Tukajiuliza, ni maiti iliyookotwa mtoto yupi? Huyu hapa. Fomu aliyojaza ndio hii hapa, ndio. Basi asante. Nikamchukua mdogo wangu, mimi mwenzangu, tukaangalia maiti, tukakuta kweli ni mtoto wake. Tukajiridhisha ni mtoto wake. Tukarudi nyumbani hapa. Tukakaa, tunaulizana tunaanzia wapi, tunaenda wapi. Baadaye tukarudi eneo la tukio. Wakawa naongea maneno mengi, tulikuwa na mwenyekiti, tulikuwa na balozi na pamoja na mwenyekiti wa maafa Bwana Harrison. Tukajadiliana kwamba tuendelee na uchunguzi kwamba nini kitakachofanyika na nini. Basi wakatuambia kwamba kwa sababu leo ni Jumamosi, muda umeisha, Jumapili, kesho ni Jumapili, kesho kutwa Jumatatu tutafanya postmortem ili tuweze kukabidhiwa mwili, kwa sababu ile ni mtu wa serikali. Leo Jumatatu tumeenda pale polisi, tukatoka tukaenda mortuary. Mimi sikuwepo pale kwa sababu nilikuwa nafuatilia data fulani ambazo nilikuwa nazitrace. Baada ya huyu mtoto kupigwa, alipigiwa kule kwa yule fundi wa simu, Akaja akikimbia akiomba msaada usiku ule saa 3 ya usiku. Akaja mpaka eneo la Sakosi pale. Wako watu waliomuona wakajitokeza kuamua, kwa nini unampiga huyu mtoto usiku huu? Anakosa gani? Akasema anamdai 3000 za simu yake ambayo alileta itengenezwe maiki. Marehemu Evans akadai nimeshampa hela lakini ananipiga sijui kwa nini. Basi wakamwambia mpe simu yake pale kijiweni kwenye toyo, akampa simu yake. Na wakati alikuwa anampiga alikuwa na fimbo ambayo ni inayoitwa kama ya kufunga kwenye hizi fagio zinazouzwa special na hiyo fimbo. Baada ya yule mama kugeuka na wale wakiwa pale, yule mtuhumiwa alinyanyua ile fimbo akampiga kichwani mara mbili mpaka fimbo ikakatika. Ndio wakaja pale wakamshika yule kijana. Lililoendelea kwa taarifa tulizopewa kwamba na mama yake mzazi wa yule kijana aliyompiga alikuja pale. Mama aliyoamua akajaribu kutafuta simu ya polisi akawapigia, hakupata msaada, wakaomba msaada msikitini, wakapata haisi. Mama mzazi wa kijana aliyompiga akasaidiana na mtoto wake akamchukua marehemu, alifia pale. Kwa taarifa alizotoa alifia pale pale kwenye eneo la tukio. Wakamweka kwenye gari ya msikiti wakampeleka hospitali ya Mount Meru mortuary. Hakuna taarifa ya polisi kwamba walipitia polisi. Tunashangaa, hakuna taarifa. Hakuna taarifa mwenyekiti. Labda iliripotiwa hata kesho yake kwamba kuna mtu alipigwa hapa. Hakuna hiyo taarifa, hatuna.
Tukio lenyewe lilitokea siku gani?
Ilitokea Jumatano usiku kuamkia siku ya Alhamisi. Kwa hiyo taarifa za kusema kwamba huyu mtoto alichukuliwa, alipigana na mwenzake, sijui ni wa chuo, sijui ana miaka 18 na huyu 17, alikuwa anadaiana, akapelekwa hospitalini akatibiwa. Hatujaona fomu ya matibabu ya marehemu. Hatujaona admission number kwamba alipokelewa na nani, daktari gani, akamtibu nini, akafa kesho yake saa 5. Taarifa hizo mimi sikubaliani nazo.
Sawa, pengine mzee, labda kama familia sasa hivi nini ambacho kinaendelea kwenye familia?
Kinachoendelea, tunasubiri jeshi la polisi kwa utaratibu wao ulionao, tusiwaforce. Watafanya, watatuita, watatupeleka pale hospitalini, maiti itafanywa postmortem, then watukabidhi mwili wa marehemu, tupange tarehe au siku ya kwenda kuzika. Sina mengine.
Inaonyesha katika maelezo yako kama marehemu alipigwa siku ya Jumatano na kama polisi wanadai alikuwa yuko hospitali Mount Meru anatibiwa kuanzia hiyo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kuna siku kama tatu hivi. Kama familia mlimtafuta marehemu alikuwa haonekani, au mlipewa taarifa za kwamba anaugua yuko hospitali, mnaenda kumhudumia kwa kumpelekea chakula?
Hakuna taarifa yoyote ile tuliopewa kuhusu mtoto aliyofariki kwamba ameugua akapelekwa hospitalini au kulikuwa na ugomvi. Hakuna.
Yaani kama familia pengine zile siku kadhaa ambazo mtoto hakuwa nyumbani.
Tulipata taarifa Ijumaa usiku
Kwamba
Sasa
kwamba mtoto Evans amefariki.
Kwa hizo siku
Kwa hiyo Jumamosi asubuhi ndio tukaja kutafuta amefariki yuko wapi.
Hiyo Jumatano Alhamisi.
Jumatano na Alhamisi tuna taarifa yoyote.
sasa hiyo Jumatano na Alhamisi mtoto alikuwa hajaonekana
Hajaonekana shuleni, hayuko shuleni
na nyumbani hakuwepo,
na nyumbani.
na nyumbani hayupo.
nyinyi kama wazazi mlichukua hatua gani?
ya nyinyi kama familia hamkumtafuta?
Mimi kama msemaji wa familia, mtoto anaishi na mama yake hapa karibu shule ya Suye. Sisi tunakaa Sakina. Kwa hiyo mama yake alipewa taarifa, alipigiwa simu, nafikiri hakupokea, ikabidi atumiwe message ya kumweleza kwamba mtoto wako amefariki Jumamosi. Tukapata taarifa usiku, na ni Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi.
Kwenye maelezo yako nazungumzia habari ya mtu ambaye ni fundi simu kama msababishaji wa kifo cha marehemu, lakini taarifa ya polisi inaonyesha kama ni mwanachuo wa chuo cha Arusha Technical College.
Ndio
Hili likoje?
sehemu alikopigiwa kijana, eneo alikokamatwa, alikokwenda kutengeneza simu. Na uzuri moja, simu yenyewe ninayo, nimeshapewa. Katika upelelezi wangu nimetrace mpaka nikapata ile simu, kwa sababu alikabidhiwa simu eneo alikopigiwa pale alipofia. Nimetrace mpaka nikapata msamaria mwema, akamwambia simu ya marehemu ni hii hapa, ninayo. Na eneo hilo hilo ndio alikopigiwa na ile fimbo ya mopo ilipomvunjikia kichwani, walikabidhiwa polisi.
Kwa hiyo unakubali kwamba ni mwanachuo huyu ama ni mtu wa mtaani ambaye ni fundi simu?
Kuna mwanachuo anatengeneza na kiwanda cha na workshop ya kutengeneza simu. Si hiyo hainiingii kichwani. Hainiingii kichwani kwamba kwani mwanachuo wa simu.
Wito wako ni nini sasa katika haki ya marehemu ilipatikana?
Mimi naomba tu jeshi la polisi litende haki. Na waomba jeshi la polisi jaribu kutende haki. Ingia trace.
Ripoti ya awali ya polisi ulisikia. Mashaka yako kwenye ripoti ya awali ni yapi ambayo labda unahisi hamkuridhika kama familia?
Hawakuwa wanadaiana. Wanadaiana vipi mtoto wa shule kudaiana na fundi wa simu? Na wakati mtoto wa simu, mtoto alidai kwamba nimeshampa kwenye ile eneo la tukio, alidai huwa ananipiga na nionea pesa, nimeshamlipa shilingi 3000 za kutengeneza hiyo simu.
Mwisho, taratibu za mazishi zikoje na mtu akitaka kufika hapa kwa ajili ya kuungana na familia anaweza akafikaje hapa?
Nashukuru kwa hilo. Ninachokiomba ni kwamba tukishakabidhiwa mwili wa marehemu kiserikali, wakishafanya postmortem wakatukabidhi mwili wa marehemu, then tutatoa taarifa kwamba tunazika lini.
Shukrani.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi katika maeneo ya hospitali ya rufaa ya Mount Meru iliyopo jijini Arusha, Evance Florian, huyu ana miaka 17, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Suye iliyoko jijini Arusha, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali hiyo baada ya kushambuliwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliosababishwa na kudaiana fedha kiasi cha shilingi 3000 na kijana mmoja aliyefahamika kwa majina ya Ibrahim Shabani, ana miaka 18, mwanafunzi wa chuo cha ufundi Arusha, yani Arusha Technical College. Mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na pindi upelelezi utakapokamilika, jalada litapelekwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua za kisheria. Mpaka sasa mwili umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kutokea Suye, mimi ni mwandishi msomi Korumba Raskole Babas. Instagram nafahamika kama Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Kwa heri.